Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ngoja nisimame kidogo ili niwaangalie washiriki niwaone vizuri. Sawa bwana. Haya, washiriki nadhani washachagua maswali. Naomba tukumbushane kanuni, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama ilivyokuwa kawaida, mtanange wetu sekunde zinahesabiwa ni 10, na kwa wale ambao watahitaji kuandika kwenye karatasi tunawaruhusu kwamba kama kwa mfano mirathi na nini, mtu utakaoandike ili jambo lisije likasahaulika, unaruhusiwa kuandika. Sawa, Lakini kuandika huko kuwe ndani sekunde 10 na swali halitarudiwa zaidi ya mara mbili.
Lakini ndani ya sekunde 10.
Yaani tukiuliza swali kwa sababu wanaandika, haturudii tena.
Fanya mara tatu inshallah.
Tukiuliza swali kwamba ukasema, maana unajua unaporuhusu kuandika wanaweza akachukua hiyo advantage kwamba urudie swali mara kwa mara ili umalize kuandika. Sawa? Kwa hiyo itakuwa faida haipo sana.
Sawa.
Kwa kuwa tumeruhusu waandike watu labda kwenye mirathi popote pale wanapotaka, alimuhimu majibu yatoke kichwani. Lakini swali letu tunakuuliza mara ya kwanza, ukisema rudia swali tunarudia mara ya pili, ukisema rudia swali itakuwa mshalikosa hilo swali. Sio nimefahamika? Yaani swali litarudiwa mara moja kwa kifupi, kwamba limeulizwa, jaji ameuliza mara ya kwanza mwanzo mwisho, kisha tukahesabu sekunde zetu, tukafika sekunde ya 4 mkasema rudia swali, tutarudia tena kwa mara ya pili itakuwa. Baada ya hapo hatutarudia tena swali. Mkisema rudia swali mtalikosa hilo swali. Tumefahamia jamani? Na hata wale ambao wanatusikiliza nje kwamba wale washiriki wote, kwa kuwa tumeruhusu watu waandike, maana watu wanataka kuandika kwenye karatasi humo. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kalamu na karatasi yenu, lakini kisheni karatasi kwanza tuikague iwe iko empty, haijaandikwa popote.
Kwa hilo itabidi karatasi tutoe sisi.
Karatasi iwe empty ambayo haijaandikwa popote.
Karatasi tutoe sisi.
Sheikh Othmani, wape karatasi za kwetu sisi zile nyeupe.
Za kwetu sisi.
Tunaomba vitabu mweke pembeni.
Karatasi zitoke kwetu sisi.
Na swali ni ndani ya sekunde 10. Baada ya sekunde 10 kapteni anapojibu huruhusiwi wewe tena kumwambia ama kumkumbusha chochote kapteni wako. Ukifanya hivyo swali litakuwa mmelikosa. Kwa hiyo kapteni ndio atakayejibu maswali, au kapteni yeye ana uwezo kuchagua fulani atajibu swali. Kwa hiyo wakati anajibu swali yule kapteni, nyie wengine hamruhusiwi kuzungumza chochote, hata kama kapteni wenu amekosea ama anakosea. Mkae kimya. Naomba vitabu vikae pembeni.
Kalamu wanazo?
Vitabu viwekwe pembeni. Tafadhali, tunaanza shughuli. Vitabu viwekwe pembeni. Jaji, zingatia huko haraka, vitabu viwekwe pembeni. Tunaanza shughuli. Maiki yetu ni hiyo hapo moja, wape maiki, washie maiki. Ukijibu hapo unaweka hapo mwenzako achukue. Tuanze shughuli. Vitabu shaka pembeni. Hauko hawana kalamu hawa. Wapewe kalamu bwana. Tanga mjini. Yani haki sawa. Itabidi tutaandaa kalamu zetu na karatasi tunawekea hapo. Yani kila kitu kitakuwa cha kwetu.
Naam.
Yani mkija hapa sawa. Msikilizaji wa 94.5 hapa ni Tanga mjini na Lushoto. Tanga mjini kina baba, Lushoto ni kina mama. Patamu hapo. Haya, sasa studio nambari 2 moja kwa moja na wapa maiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona sauti huna?
Unsikii?
Somo kali nini? Somo kali.
Mzee wa kusi.
Hapana, somo haijai kuwa kale hata siku moja.
Ala.
Mzee wa kusi.
Mzee wa kusi na kasi. Mambo ni mazuri?
Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ala.
Ndio.
Sawa bwana. Haya. Tunaanza shughuli yetu kati ya Tanga mjini na Lushoto ambao tufungulia pazia siku ya leo. Na washachagua maswali wote?
Wote tayari.
Haya, kila kapteni aanze kusalimia. Kapteni upande wako wa kulia ndo anaanza, si ndio?
Ni huku upande wa kulia.
Haya, kapteni upande wa kulia, chukua maiki usalimie na utaje jina lako pamoja na timu yako.
Anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Captain Team Lushoto Halima Ali.
Halima Aliyu, captain timu Lushoto. Asante sana Halima Aliyu. Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ibrahim Musa, Captain Team Tanga Mjini.
Ibrahim Musa, captain timu Tanga mjini.
Haya, msikilizaji, kama ulivyosikia, Halima Ali kapteni timu Lushoto, Ibrahim Musa kapteni timu Tanga Mjini. Vigezo na masharti niwekee hapo. Yeke hapo Shabibu hii. Weka majlisi kwa wapi hapo? Majlis. Majlis. Ukipata kama kawaida. Bwana wewe, mbona hutaki mimi niwakumbushe hawa? Ukipata ni hii.
Alhamdulillah.
Mashallah.
Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Ukikosa ni hii hapa.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya, bismillahir rahmanir rahim kwako Jaji Mkuu Othman Hassan, tuanze shughuli.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Tukianza swali la kwanza kabisa kwa upande wa timu Lushoto ambao wapo upande wa kuume kwangu.
Timu Lushoto,
Swali la kwanza linasema hivi: ni nini maana ya neno basmala?
Ni nini maana ya neno basmala? Sekunde 10, 2, 4, 6, 8.
Namuidhinisha Ukhti Hadia.
Ukhti Hadia, tafadhali, umeidhinishwa.
Maana ya neno basmala ni kusema Bismillahirrahmanirrahim.
Maana neno basmala kusema bismillah, mjitahidi sauti jamani,
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Haya, Allah bariki.
Haya, swali la kwanza upande wa Tanga Mjini.
Mambo yamekwenda hivyo.
Swali la kwanza linasema hivi: taja maana ya neno taasib.
Taja maana ya neno tahsili, sekunde 10, 2.
Taaswib ni kurithi kilichobakia na wenye furuthi bila kiwango maalum.
Umepata eh?
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Allah barik, Allah barik.
Haya, mambo yanakwenda hivyo.
Yaani hapa mambo leo
Mashallah, vijana wamekunywa.
watu wamemeza mpaka nukta.
Swali la pili,
Swali la pili wapi?
Lushoto, maeneo ya baridi kule, maeneo ya milimani, linasema hivi: ni mwanachuoni Mwafrika aliishi na kufa mji mtakatifu wa Madina na mtunzi wa tafsiri ya Quran inayojulikana kwa jina Adwaul Bayan.
Lushoto. Ndiyo. Ndivyo.
Ni nani huo?
Sekunde 10, 2 hizo, 4, 6, 8.
Muhammad Qut Atimbukti.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya, mambo yanaanza. Mambo yanaanza. Kuandika mnaruhusiwa jamani, eh? Wape swali lao, eh? Watu wakikosa unapa swali lao, lakini vile vile swali hivi tunaweka pembeni vile ile kosa, eh? Tuyawache.
Tunawapa huwa ili wajiridhishe.
Tunawapa, eh? Wakafungie mandazi.
Sawa. Swali la pili, Tanga Mjini, Kapteni mzoefu Mareka ikimbia timu.
Tanga mjini. Timu imeuzwa bwana.
Swali
Timu imeuzwa.
imeuzwa?
Tanga mjini imeuzwa.
Mashallah.
Washiriki wapya bwana.
Mashallah. Ni nini maana ya isti'adha kilugha?
Sekunde 10, 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Namuidhinisha Muhammad Faki kujibu swali hili.
Muhammad Faki,
Istiadha kilugha ni kujilinda na kutaka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kujilinda na kutaka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji,
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Swali la tatu. Swali la tatu, timu Lushoto linasema hivi: taja maana ya neno hiqa.
Taja maana ya neno hiqo, timu Lushoto, sekunde 10. 2 hizo, 4 zimekatika, 8 hazipo, jibu linahitajika.
Ni ngamia jike aliyetimiza
Hiyo maiki iweke hivi, usiweke pembeni hivyo, usikiki.
Elekeza hivi.
Ielekeze hivi maiki.
Ni ngamia jike aliyetimiza miaka 4, miaka 3. Ni ngamia jike aliyetimiza miaka 4 na kuingia watano. Ni miaka 3 kuingia wanne.
Sasa jibu ni lipi?
Ni ngamia jike aliyetimiza miaka 3 na kuingia wanne.
Aeke meki vile.
Jaji, hebu hiyo maiki jamani, hiyo unajua unapojibu watu huko nje wanataka majibu. Sasa unapoweka pembeni ama tofauti nje husikiki. Hebu kwanza watu jiaminini, hebu kuwa na confidence ya kutosha. Alafu ile maiki muiangalie hivi. Jaji alipata alikosa?
Kapate.
Kapata.
Kapata. Ha, kama kapata arudie jibu asikike vizuri.
Ni ngamia jike aliyetimiza miaka 3 na kuingia wanne.
Ndio hivyo eh?
Alhamdulillah. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك.
Haya, Allah barik. Swali la tatu Tanga mjini linasema taja maana ya neno ashabul furudh.
Tanga mjini, naambua sauti washiriki iko chini kidogo. Jamani jitahidini sauti eh. Sekunde 2. 4.
Ashabul furudh ni watu wanaorithi kwa faradhi, yani ashabul furudh ni watu wanaorithi kwa faradhi, yani makundi maalum, mafungu maalum.
Hiyo maiki usiweke pembeni.
الحمد لله.
Jaji uelekeze kushika hiyo maiki.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Unashika kama
الله يبارك الله يبارك.
alafu elekeze.
Mnapoiweka pembeni sauti haitoki vizuri. Hakikisha yani mdomo yani unashika hivi. Gereza bwana, uoneshe bwana maiki yashikwaje bwana. Ili jambo liwe vizuri. Haya, tunaendelea. Hii ni Tanga mjini
Nastamir.
Lushoto.
na Lushoto.
Lushoto swali la nne linasema hivi: ni sura gani iliyotaja kisa cha Harut na Marut?
Sekunde 10.
Suratu Bakara.
Suratul Baqara.
الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك.
Haya, mambo hayo. Tunakwenda mbio mbio ili timu nyingine iwasili hapa. Tuko spidi.
Swali la nne Tanga mjini hiyo linasema hivi: ni
Swali la 4. Tanga mjini. Ndiyo. Ni ipi?
ipi hukmu ya mim na nun zenye kuwekwa shadda?
Sekunde 10. 2 zimetoweka. 4 hazipo jama. 6 hizo twaibu. Kenda hizo 10 jibu.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Wape swali lao. Mbona kama naona Lushoto nyuso za furaha zimekuja baada ya kusikia tumechemka. Lushoto naona kama kuna nyuso fulani za bashasha bashasha hivi. Ala. Walikuwa nafikiria wapate zote tano hao Tanga mjini. Tanga mjini jamani, timu imekodishwa bwana. So ile kapteni mzoefu imeuzwa.
Imekodishwa, imeuzwa. Imeuzwa.
Timu imeuzwa. Timu Tanga mjini imeuzwa. Kapteni mzoefu hakuna ndevu hayupo. Maana hakuna ndevu.
Tunamalizia kwa Tanga, kwa Lushoto.
Unaonaje tukaishia hapa labda?
Eti vipi,
Tufanye imekwisha, yani tufanye katika mashindano matano yale yaliyopata ndo hayo hayo.
umeridhia
Washaridhia hawa. Eti jamani, simeridhia kabisa. Eti jamani, simeridhia kabisa.
au kwa sema haturidhii?
Mimi sijasikia. Wameridhia?
Wakumbuke ni mechi ya kwanza hiyo. Kwa mechi ya kwanza mwanzo mwanzo za kutafuta pointi.
Ala. Basi bwana.
Tumalizie. Ni bora ondoke na ili sije kuonekana wasiwasi.
Waulizeni bwana, malizie. Bora bwana.
Haya, Lushoto kule kwa Kiingereza linasema hivi, swali lao je mwisho, neno zaka.
Ndivyo. Ya mwisho.
Neno zaka lina maana gani kisheria?
Sekunde 10. 2 4.
Jibu basi, kamata.
Jamani, kamateni maiki. Halafu ielekeze, kaa karibu na maiki. Naam.
Ni kukua kwa kitu na kuzidi.
Ni kukua kwa kitu na kuzidi.
Umemaliza eh?
Bado ni mali maalum inayotolewa na mtu maalum kwa kiwango maalum na kupewa kundi maalum kwa kuambatana na nia na shuruti maalum.
Umejibu majibu mawili hapo. Chagua moja lilokuwa sahihi, ni lipi kwako? Kamata maiki. Kamata maiki, eh?
Ni kisheria eh?
Ndio, neno zaka kisheria.
Ni mali maalum inayotolewa na mtu maalum na kwa kiwango maalum na kupewa kundi maalum kwa kuambatana na shuruti na nia maalum.
Sahihi.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Kabla kujibu swali, chukua maiki yako. Yaani usikae tu pembeni afu unataka kujibu, husikiki.
Watakiwa atulizane
Halafu mtulizane.
kwa sababu kama utapoteza pointi za bure na hajakosa.
Tunaenda
Hapa tukianza ukali hapa.
au to stop? To stop.
Tumemaliza.
Hapana.
Tushamaliza.
Hapana.
Hawa hawana neno, wenyewe walisharidhia.
Hapana.
Jamani, ile swali la mwisho yenyewe lazima tuwaulize.
Unajua mwanazuoni baadaye watakuja sema mtuuliza maswali manne, wenzetu wote mliuliza matano matano.
Sio ameridhia? Jamani, si ameridhia jamaa Tanga mjini? Waulize.
Haya, swali la mwisho timu Tanga mjini linasema hivi, ni nini maana ya isti'adha kiistilahi?
Aha. Ndivyo. Nini maana isti'adha kiistilahi? Sekunde 10.
Namuidhinisha Muhammad Faki kujibu swali hili.
Muhammad Faki.
Ni kujikinga na kujilinda na kitu.
Ni kujikinga na kujilinda na kitu. Ndivyo?
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Wape swali lao. Msinong'one sana hilo hapo. Vipi? Jaji kaonea hapo? Mwasemaje? Vipi jaji kaonea? Yupo sahihi eh? Mmekosa vizuri?
Unakosa vizuri?
Kuna kukosa vizuri na kukosa vibaya. Jamaa Tanga mjini, Kapteni Ibrahim Musa, shika maiki. Mmekosa vizuri?
Ndiyo.
Basi jikumbusheni vizuri. Maswali yachukueni kabisa. Sawa. Jaji umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Nimalize.
Nimemaliza.
Haya, kwa sababu tuna timu nyingine, makapteni wana yapi ya kuzungumza?
Majibu hatujawapa.
Zungumza neno la mwisho.
Majibu kwanza kwa mtoaji majibu huku.
Ndio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulikuwa na mwenyeji na mgeni. Nakusudia mwenyeji Tanga mjini, mgeni ni Lushoto.
Ndivyo.
Ama kwa mwenyeji wetu aliweza kupata alama 3 kati ya maswali 5 aliyoweza kuulizwa.
Kwa hiyo maswali mawili katuachia wenyewe.
Ama maswali mawili ametochea yenyewe. Ama kwa upande wa timu Lushoto, katika maswali 5 wao wameweza kujibu maswali 4 na kukosa swali moja.
Kwa swali moja umemwachia jaji mwenyewe. Aha, sawa sawa kabisa. Haya, makapteni wazungumze. Makapteni wazungumze kwa haraka haraka, tuna timu nyingine.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, kamaliza.
Aha. Zungumza. Unajua kuna mashabiki huko wanakusikiliza na nini
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amekaa sukutu asema ta neno ile ile alhamdulillah rabbil alamin. Basi sawa, asanteni sana. Allah tabaraka taala afanye pesi katika mechi zijazo. Nadhani Tanga mjini tunakutana hapa siku gani? Siku ya Jumatatu, si ndio? Panapo majaliwa. Jumatatu Ramadhani ya 7.
Mkajiandae vyema kabisa.
Mkajiandae vyema sasa.
Wenyeji.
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 Naomba timu ya Kilindi na Korogwe ziwasili baada ya hizi. Hapa ni Bandika Bandua. Mtoto atumwi dukani. Kumbuka kwamba mtanange wetu chini ya udhamini wa Zaniel Kanzo. Unapozungumzia kanzu, miongoni mwa maduka ambayo yana kanzu ya maana, kanzu iliyokwenda school, kanzu ambayo ukivaa, yani hata kama unaenda oa, ndio unachukua kanzu pale Zaniel.
Na nahisi
Tunajua tena kwenye ndoa itakuwa mtu unapendeza, ndio maana wanawake wanapendeza.
ukienda pale ukitaka na wapambaji pia una wapo full complete.
Kila kitu pale wako full, wapo complete. Yani everything, yani kila kitu.
Basi wale watu wanaojiandaa basi wafike kwanza pale waanze kuangalia vilemba gani na mfungo gani wanaotaka.
Kwa pale unapata kanzu safi. Achana maduka mengine ambako unakanzuka. Huko kwenye kanzuka achana nako utachekwa. Yani wewe watembea barabarani mwenyewe wasema nimevaa kanzu, umevaa jikanzuka bwana.
Alafu ilo kanzuka sasa upate siku za bweto.
Yani halafu ngoja sikiliza sasa. Halafu namlaumu mkeo, hii kanzu yangu ngoja ipige pasi bwana hii. Nimeipiga, mbona huu ndio umevaa jikanzuka, hata pasi pia ni pasi inapigwa mara 800. Jikanzuka alikubali pasi.